إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, miongoni mwa misingi ya Uislamu, bali miongoni mwa misingi madhubuti ya da'wa yetu, da'wa as-salafia, da'wa ya ahli sunna wal jamaa, ni msingi wa kuziunga nyoyo za Waislamu. Miongoni mwa misingi madhubuti ya Uislamu, miongoni mwa mambo muhimu katika Uislamu ni taalifu alqulub, ni kuziunga nyoyo za Waislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo muhimu kabisa aliyoyasimamia kwa msaada na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kupewa utume ni taalif qulubil mu'minin, ni kuziunga nyoyo za Waislamu, nyoyo za waumini. Taalifu alqulub ni kuzifanya nyoyo za Waislamu bilumum na nyoyo za ahli sunna bilkhusus zikawa pamoja, zenye kuwafikiana, zenye kuwasiliana, zenye kupendana. Jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja katika Qur'an pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika surat Ali Imran aya ya 103, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'a fa'alafa bayna qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. الآية. Allah subhanahu wa ta'ala Anawaamrisha masahaba, anawaamrisha Waislamu, wa'tasimu bihablillahi jami'a, shikamaneni, muungane, bihablillah, kwenye kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Islam, Al-Quran na kauli nyingine za ahli ilmi katika kufasiri maana ya hablullah. Wala tafarraqu, wala msifarqiane, msitofautiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa, kumbukeni neema ya Allah au neema za Allah subhanahu wa ta'ala pale mlipokuwa maadui. Kabla ya Uislamu masahaba walikuwa ni maadui. Ulipokuja Uislamu mafunzo yake na mwalimu wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa ni sababu ya wao kuwa kitu kimoja, wakaungana, nyoyo zao zikakubaliana. Allah anawakumbusha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ili wasije ipoteza neema hiyo, kwa kuwa wao Allah amewakuta ni maadui kabla ya Uislamu. Kupitia Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala akawaunganisha wakawa ni ndugu. Allah subhanahu wa ta'ala aliziunga nyoyo za masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mambo ambayo ni sababu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kupata nusra, kupata msaada, kuwa na nguvu, ni taalifu aliyoifanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuziunga nyoyo za masahaba. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza katika suratu Al-Anfal aya ya 63, wa'alafa baina qulubihim walau anfaqta ma fil ardi jami'a ma allafta baina qulubihim walakinna Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeziunga nyoyo za masahaba. Anaambiwa Bwana Mtume sallam na Allah subhanahu wa ta'ala, lau wengelitoa ma fil ardi jamia, vyote vilivyoko ardhini, dhahabu, fedha, almasi na madini mengine na mali nyingine mbalimbali, ma allafta baina qulubihim, usingeliweza kuziunga nyoyo zao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameziunga nyoyo zao. Innahu azizun hakim. Allah ni aziz, la yaghlibuhu shay'un, hashindi Allah na kitu chochote. Kwa sababu aya hizi na munasaba, walikuwa wakielezewa maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa in yuriduka an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah. Aya ya 62 imeanza hivyo, akiwa wana lengo hawa la kutaka kufanyia khadaa, wanajitia wanakwenda katika sulhu, lakini lengo wajiandae na vita ili wapambane na wewe. Fa inna hasbaka Allah, toshelezo lako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, yeye ndiye aliyekutia nguvu wewe Muhammad. Allah ndiye aliyekutia nguvu wewe, na kwa kupitia waumini ukapata nguvu. Kwa aya iliyofuata ndo Allah anasema Allah aliziunga nyoyo.
Nguvu aliyoipata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Uislamu baada ya nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ni nguvu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiandaa kupitia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuziunga nyoyo za masahaba. Ndio aya 63 Allah akasema fa'alafa baina qulubi, walipokuwa wamoja wakasimama na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam alipata nusra mbele ya maadui. Taalifu alqulub ni katika sababu za nasru. Taalifu alqulub ni katika sababu za quwwa. Taalifu alqulub ni katika sababu za al-amn. Ili watu wapate nusra ya Allah ni waungane nyoyo zao wawe wamoja. Ili watu wapate quwwa ndani ya Uislamu bilumum na ndani ya da'wa yetu bilkhusus, ni lazima watu wawe wamoja, hata kama wanaishi miji mbalimbali, rangi zao mbalimbali, wanazungumza lugha zinazotofautiana, lakini ikiwa nyoyo zao zimeungana, basi ni sababu ya nusra na ni sababu ya natija ya da'wa hii. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea namna anavyoiteremsha mvua. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu An-Nur aya 43 anasema alam tara anna Allah yusdi sahaban thumma yuallifuhu thumma yuallifu bainahu. Hivi huoni au nipe habari au hujui wewe Muhammad anna Allah yusdi sahaban, kwamba Allah yasuku sahaban, anayaendesha mawingu. Sisi tunaona mawingu yanatoka upande huu na upepo, yanapita hayo, yanapelekwa na upepo. Yusdi sahaban, kisha Allah subhanahu wa ta'ala thumma yuallifu bainahu, kisha Allah anayaunga yale mawingu. Yuallif, hii taalifu ya kwenye nyoyo za watu. Bwana Mtume akapata nusura kupitia masahaba baada ya taalifu alqulub. Hii taalifu Allah anaifanya hata kwenye mawingu. Thumma yuallifu bainahu, kisha Allah yale mawingu anayakusanya yanakuwa pamoja. Yani mkusanyiko wa mawingu au mawingu kukutana yakawa pamoja ndio sababu ya kuteremka mvua. Thumma yaj'aluhu rukama, kisha Allah anayafanya mawingu rukama, ni yenye kupandana baadhi juu ya baadhi. Fatara alwadqa, kisha utaiona mvua. Yakhruju min khilalihi, yateremka au yatoka mvua. Min khilal ay min khilali sahab, yatoka katika yale mawingu. Ulama wanaeleza kwamba taalif ya nyoyo ni sababu ya nusra na natija kwa Waislamu bilumum na kwa ahli sunna as-salafiyin bilkhusus. Kama ilivyokuwa taalifu ya sahab ni sababu ya mvua kuteremka, kadhalika na hilo liko wazi baina ya masahaba. Masahaba waliishi wanapendana, wakaelewa mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mfano hadithi ya Nu'man ibn Bashir, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasad, mfano wa waumini katika jambo la kupendana kwao, jambo la kuhurumiana, jambo la kuwasiliana na kuatifishana, kuungana katika mikatiko mbalimbali, ile jambo la kuungana kwao, taatuf. Nyie mnasoma kuna kitu kinaitwa harfu al-atf, taatuf, kuungana. Kama vile ukisema jaa Muhammadun wa Zaidu, wao harfu atf, maana kaatifishwa Zaidu kwa Muhammad katika maji. Kwa Waislamu katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kuungana kwao baina yao ni kama vile kiwiliwili kimoja. Idha ishtaka minhu udhu, kiungo kimoja katika viungo vya mwili kikiwa na maradhi, tadaa lahu sairul jasad bisahar walhumma, Maambukizo yanakwenda katika mwili wote. Mwili wote wakosa usingizi na mwili wote wana maumivu. Alhumma kwa maana ya maumivu, kwa sababu ya kiungo kimoja. Hivi ndivyo walivyoishi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliishi kiungo kimoja. Huyu yuko tayari alale na njaa, lakini mwenzie ale. Yuko tayari huyu yeye atoe shamba lake ampe mwenzie. Bali walifikia kiwango mtu yuko tayari amwambia mkewe, amwambia sahibi yake, nina wake wawili au watatu, katika hao wake watatu chagua mmoja, mimi nimwache, alafu umuoe wewe. Walifikia kiwango hicho masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kazi aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini na ukweli uliokuwemo katika nyoyo za masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ardhi bora yenye rutuba yapokea. Nyoyo za masahaba ziliandaliwa zikawa mithili ya ardhi bora inaopokea maji, ardhi bora inaootesha mbegu ikiwekwa yaota. Kuna ardhi nyingine hata ukiweka mbegu haimei, hata ukimwagilia maji, ukiweka aina za mbolea, udongo wenyewe una chumvi, hapamei kitu. Lakini nyoyo za masahaba zilikuwa mfano wa ardhi bora yenye rutuba. Kila Bwana Mtume alichokipanda sallallahu alaihi wasallam kilikuwa kinaota. Tuna haja kubwa sana ya sisi kuziunga nyoyo zetu tukapendana. Je, tujiulize swali hapa msikitini, si tuliomo tunapendana? Nyoyo zetu zaoana, zafanana nyoyo zetu, au tuna chuki na baghadhaa baina yetu? Jawabu ikiwa ndiyo, basi tumefanikiwa, na jawabu ikiwa ni la, tunahitaji kujirekebisha, tunahitaji kuziendea sababu zitakazotupelekea kuziunga nyoyo zetu zikafanana. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zanguni, hotuba ya kwanza nimezisoma ayat takriban tatu zinazoonyesha umuhimu wa kuziunga nyoyo zetu zikawa kitu kimoja, nyoyo hizi zikawa zinapendana, nyoyo hizi zikaishi mithili ya kiwiliwili kimoja. Ukiona kwenye mkono wako kuna uchafu, watafuta maji usafishe. Ukiona kwenye kidole chako kuna maradhi, watafuta dawa utibu. Namna tunavyoshughulika na viwiliwili vyetu, imma vinapopata madhara kuvitibu, vinavyochafuka kuvisafisha, au pale viwiliwili hivi vinapoingia uchafu kuvisafisha. Ndio namna yatakiwa tuishi sisi Waislamu, tuishi kama kiwiliwili kimoja. Jambo hili sote msikitini tukijiuliza, hatujafikia kiwango hicho, kiwango ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikitaka tuwe. Kuna asbabu mbalimbali ambazo wanawazuoni wanazitaja ni sababu ya watu kufikia hapo. Miongoni mwa sababu hizo kwa ujumla ahlul ilm wanazitaja al-iman wat-taqwa, ni iman. Masahaba hawakuungana kwa sababu ya mali. Ndio maana Bwana Mtume sallam anaambiwa walau anfaqta ma fil ardi jamia ma allafta baina qulubi, lau wangelitoa vyote vya ardhini. Mfano leo wewe utoe nyumba, utoe gari, umpe huyu shekhe huyu gari na shekhe huyu gari, shekhe huyu nyumba na shekhe huyu nyumba, ikiwa hawaelewani, nyoyo zao hazijaungana, hizi mali zako haziwezi kufanya kazi. Huwezi kualifisha nyoyo zao kwa mali, kwa sababu nyoyo hazialifishwi kwa mali. Ndio maana Bwana Mtume sallam akaambiwa na Allah, walau anfaqta ma fil ardi jamia ma allafta baina qulubihim. Lakini aliyeziunga hizi nyoyo ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Bwana Mtume sallam aliziunga, kwa maana yeye alifanya kazi hiyo aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutengeneza au kuijenga imani sahihi, itikadi sahihi katika nyoyo za masahaba wote, wakawa itikadi yao ni moja, wote wanaamini Allah yupo subhanahu wa ta'ala, wote wanaamini Allah ndo anastahili kuabudiwa, wote wanaamini Allah ndiye aliyeumba, Allah ndiye analeta mvua, Allah ndo anatoa riziki, Allah ndiye anohuisha, Allah ndo anofisha, Allah ndiye anayedhuru, Allah ndiye ananufaisha, Allah ndiye anaondoa matatizo, Allah ndiye anaojibu maombi. Yote haya na mengineyo walijengwa au yalijengwa katika nyoyo zao, na wakawa wote wana itikadi moja. Tatizo tunaliona baina almuslimin, kwa wale wanaotumia nguvu nyingi kutaka kuwaunga Waislamu kwa kuisoma aya tu, wa'tasimu bihablillah. Tatizo lilopo, Waislamu hawa tunaowaona hawawezi kuwa kitu kimoja kama itikadi yao na imani yao haikuwa imani moja alofundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupige mfano mdogo kwa Waislamu. Sisi tuamini, sisi ahli sunna, sisi as-salafiyun, tuamini kuwa Allah yuko juu kwa mujibu wa dalili min al-Qur'ani was sunna. Aya ziko nyingi. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, aamintum man fi as-samaa am amintum man fi as-samaa ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salihu yarfa'uhu. Sisi tunaamini hivyo, tunaamini Allah yuko juu kwa kisa cha Mi'raj. Mtume sallam, nyote au Waislamu wote wanakubali Mtume alipandishwa mbinguni, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume akapewa swala alayhi salatu wassalam. Ilikuwa wapi? Alikwenda kuzungumza na Allah wapi? Mbinguni. Allah yuko juu. Sisi tuamini hivyo, lakini tuamini Allah yuko juu kwa hadithi aloitaja al-Imamu Muslim ya Muawiya ibn al-Hakam. Alipoletwa yule Aljaria akaulizwa na bwana Mtume, aina Allah? Akasema fi sama, Allah yuko juu. Wala fi hapa haina maana ya dharfia, haina maana hiyo. Na kwa kuwa bwana Mtume sallam alikuwa ni Mwarabu na huyu jari alikuwa ni Mwarabu, bwana Mtume alielewa maana ya fi, si maana Allah yumo ndani ya mbingu, kama vile ukisema fil masjid maana yumo ndani ya msikiti. Fi kwa maana Allah yuko juu. Ndio maana bwana Mtume hakurekebisha, sababu bwana Mtume anaelewa kwamba fi inakuja kwa maana ya ala. Kazi tunao sisi tunajifanya twajua sana, Allah yuko juu. Sasa kuna Waislamu baina yetu wanaamini Allah yuko popote. Wewe kuliona kama jambo dogo sana. Leo kuna mtu humo msikitini anaamini kwamba Allah yuko popote, lakini Allah yuko juu. Sasa hii ni imani ilijengwa kwa masahaba, na ndio maana bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka Muawiya amwachie huru huyu jaria, alimtahini imani yake, aliitahini kwa swali la aina Allah, Allah yuko wapi? Unaweza kuona kama swali dogo, lakini ni swali kubwa. Aina Allah, man ana, yuko wapi Allah, mimi nani? Alipojibu fi samaa, Allah yuko juu, anta rasulullah, Mtume akamwambia Muawiya, atiqha fa innaha mu'mina, mwachie huru, huyu ni muumini. Kwa asiamini kwamba Allah hayuko juu akaamini yuko popote, huyo sio muumini. Sasa hebu tazama jambo hili, ni Waislamu wangapi hawa wa kisufi ambao wanaamini Allah yuko popote? Allah yuko popote. Au wengine wanasema maujud bila makan, yupo lakini hana sehemu. Vipi? Mtume sallam alizijenga imani za masahaba wote wakawa wanaitakidi kitu kimoja. Ukimuuliza huyu atakujibu swali jibu hilo hilo, ukimuuliza huyu swali hilo atajibu jibu hilo hilo, yule ukimuuliza swali hilo atajibu jibu hilo hilo, sababu wote walijengwa katika imani. Al-imanu wat-taqwa. Taqwa ni kuyatenda yale watu walioamrishwa, ni sababu ya nyoyo za watu kuungana wakapendana. Kuyaacha yale ambayo tumekatazwa ni sababu, na mifano iko mingi sana, hatuwezi kwa hutuba hii kutaja. Nitafanya sart, Nitazitaja sababu kwa haraka haraka. Miongoni mwa sababu wanazitaja ahlul ilmi ni al-ikhlas, kuyafanya mambo yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zako fanya lillahi tabaraka wa ta'ala. Wazungumza mazungumzo yako zungumza kwa lillahi tabaraka wa ta'ala. Watenda tenda lillahi tabaraka wa ta'ala. Watu wa msaada fanya lillahi tabaraka wa ta'ala. Kila kitu ukakifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya wewe na huyo unaomfanyia. Kama ni ibada unamfanyia Allah, ikhlas inahitajika, ndio an-nasiha, fanya kwa ajili ya Allah, basi kutakuwa na mahusiano mazuri baina yako na Allah. Kama hilo tendo ni wewe na ndugu yako ukafanya lillah, itakuwa ni sababu kwa Allah kuunganisha nyoyo zenu. Ikhlasi ni katika asbabu za taalifi alqulub. Miongoni mwa hizo ni as-sidq, ni ukweli. Sisi baina yetu kuna as-sidq ma Allah. Ukiwa ni mkweli kwa Allah, kutakuwa na mahusiano mazuri wewe na Allah. Sila yako na Allah, mahusiano yako, maunganiko yako na Allah yatakuwa mazuri, sababu wewe ni mkweli na Allah. Ukiwa mkweli kwa viumbe, viumbe watakupenda. Mahusiano yako na ndugu zako yatakuwa mazuri. Kweli katika biashara, ukweli katika miamala yako ya kindoa, ukweli na majirani zako, ukweli na watawala wako, ukweli katika kazi na ajira uliopewa, utaona watu wanakupenda. Kama ni injinia utapendwa, kama ni muhasibu utapendwa. Kazini watu wote watakufurahikia. Ukihamishwa watumishi wanalia, bosi kahamishwa, tulikuwa tuna mtu mkweli kabisa. Ukikosa ukweli katika jambo lolote ni sababu ya nyoyo kuchukiana na watu kuchukiana. Miongoni mwa asbabu ni al-insaf wal-adl, uadilifu. Uadilifu katika kutenda, uadilifu katika kusema. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Allah anasema mkizungumza hebu fanyeni uadilifu, hata kama huyo unaomzungumzia ni mtu wa karibu. Wamzungumzia binti yako, mtu kaja kuposa, kuwa mkweli, huyu ni mwanangu lakini mtukutu. Kwa kama muoa muoe tu. Kuwa mkweli, sio usuge, hana matatizo. Kesho mtu ameoa anakuchukia bamkwe, bamkwe ulinidanganya. Kuwa mwadilifu, naambia 1 2 3. Al-adlu ni kitu muhimu, al-insaf ni kitu muhimu sana. Jambo jingine ni at-taaruf wal muashara au muasharati an-nas, ni watu kufahamiana, kutangamana na watu kwa uzuri ni sababu ya watu kupendana, nyoyo zikaungana baina yao. Miongoni mwa hizo ni atawadhu, ni watu kujishusha, ukawa ni mtu mutawadhi. Na hayo yote yana adilla min alkitabu was sunna, lakini wakati hautoshi, nataja kwa haraka haraka. Mtu anayejinyanyua hapendezi kwa watu. Ukiwa ni mtu wa kujikweza, kujiona wewe wastahiki zaidi kuliko mwingine, wewe ndio bora zaidi kuliko mwingine, wewe ndio bwana mkubwa, wengine wote hawana nafasi, huwezi kupendeza baina nasi, kwa watu. Jambo jingine ni husnu dhann, ni kudhaniana vizuri. Tumekuwa na dhana mbaya, na jambo hilo ni sababu ya kuweza au kudhaniana vibaya ni sababu inopelekea watu tanafurul qulub, nyoyo zikakimbiana, watu wakabughudhiana, watu wakachukiana. Tizama Bwana Mtume sallam alipozuriwa na mkewe Safia, alafu wakati Bwana Mtume yuko itikafu anamrudisha, walipita masahaba wawili wakawa wanatembea kwa haraka haraka kana kwamba wanataka kujua Bwana Mtume anaongozana na nani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ala rislikuma innaha Safia, nendeni taratibu, huyu ni Safia. Wale wakastaajabu, subhanallah, kwa maana kama sisi hatuko huko ya Rasulullah. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, inna ash-shaytana yajri min bani adam, shaytani anapita kwa wanadamu, majra dam, mapito yale ambao hupita damu, shetani apita mule mule. Naogopa shetani asikaingiza katika vitu vyenu kitu. Kumdhania mtu vibaya ni sababu ya chuki na baghadha na uadui baina yetu. Watu wanaishi kwa dhana mbaya. Mwalimu amdhania vibaya mwanafunzi, mwanafunzi amdhania vibaya shekhe wake. Hatuna husnu dhann. Husnu dhann ni moja katika sababu ya taalifu alqulub. Miongoni mwa sababu wanasema ahlul ilmi ni al-af, suala la kusamehe.
Walafina 'anil nas, watu wema wanasamehe watu. Kuna watu hawawezi kusamehe. Ukiwa unasamehe baina yako na mke, ukamsamehe mkeo makosa yake, mnaweza kusonga mbele. Na mke akamsamehe mume katika makosa, watu wanasonga mbele. Mfanya kazi au bosi na aliyemwajiri wakiwa wana tabia ya kusameheana katika makosa ambayo yanasameheleka, yanaweza kupuuziwa, basi ni sababu ya wawili hawa kusonga mbele katika jambo lao. Kadhalika baina yetu tunapokuwa na tabia ya kusameheana ni sababu ya sisi nyoyo zetu kupendana. Miongoni mwa hizo ni kuzuia alghaidh, walkadhimin alghaidh, kuzuia hasira. Unapokasirika zuia hasira zako, usizungumze isipokuwa kheri, usitende isipokuwa lile la kisheria. Watu wengi wakikasirika wanafanya watakavyo, wanasema watakavyo. Mtu aweza ua, aweza acha, kampa mwanamke talaka, baadaye akajuta kwa sababu hakuweza kuzuia hasira zake au hakuweza kuzituliza hasira zake na akafanya maamuzi mazuri na bora pale alipokuwa amekasirika. Miongoni mwa sababu ni atahadi, wanasema ahlul ilm, ni watu kupeana zawadi. Watu wakiwa na tabia ya kuzawadiana, kupeana zawadi ni sababu ya mapenzi. Ndio utaona Bwana Mtume sallallahu alayhi ametufundisha hata mtu anapopika mchuzi aongeze maji kwa ajili ya nani? Ya jirani. Sisi tunafanya hivyo. Mtizama hili jambo amelifundisha Bwana Mtume, usiona kama dogo. Wewe una jirani yako ukapika chakula, Mtume anasema ongeza mchuzi maji. Basi ule mchuzi ule kumpa zawadi jirani yako ni sababu ya mapenzi. Hatuna tabia hizo sisi, twaishi tu. Mwanafunzi aweza akasafiri akaenda hija akarudi, mwalimu wake msikitini hata kofia ya shilingi 2000. Si maana hashindwa na kofia ya kununua mtoro, lakini wewe umetoka safari, zawadi umeshindwa kumletea mwalimu. Au mwalimu na umesafiri, zawadi kuwaletea wanafunzi, au mke na mume kupeana zawadi. Haya yote na tuliyoyataja ni katika mambo yanapelekea nyoyo za watu kuungana na kupendana. Mengineo katika hayo ni aziara, wanasema ahlul ilmi, kuzuriana. Na haya yote yana hadithi. Ziara ni katika mambo bora, ukasafiri kumzuru ndugu yako, kumtembelea ndugu yako lillahi tabarak wa taala, ni katika sababu za taalifi alqulub. Katika hayo ni as-sa'yu li islahi umuri almuslimin, mtu akawa ana tabia ya kufanya islahi katika mambo ya watu. Ndugu zako wamegombana, wewe ukahangaika wapatane. Usiwe na tabia watu wamegombana wataka waendelee kugombana, bora waachane. Si tabia njema. Islahi baina nasi ni katika mambo yanopelekea taalifi alqulub. Katika hayo ni ataafuf, ni mtu kujizuia na mambo ya watu. Ukiwa una tabia ya kutokuingilia habari za watu, kufuatilia habari za watu ambazo hazikuhusu urfan na sheria, kisheria na kiurfu, basi wewe utapendeza hata katika jamii. Ukiwa ni mtu wa habari za watu utakuchukia. Mbea au lugha ya kileo mnoko sana, utakuchukia tu. Watu wakizungumza ukija wanahamisha mada, huyo anakuja, utachukiwa kwa sababu wapenda habari za watu. Tusiwe ni watu wa kufuatilia habari za watu. Mtu anafikia anarekodi mazungumzo ya mtu, au mtu ampigia mtu simu anamrekodi habari, anaweka hakiba. Katika mambo yanopelekea kupendana sisi na nyoyo zetu zikaungana zikawa kitu kimoja ni kuzungumza maneno mazuri baina yetu, kuwa ni watu wenye sifa ya maneno mazuri, si maneno magumu baina yetu. Lakini kadhalika miongoni mwa sababu za taalifi alqulubi an-nasiha, kupeana nasaha. Ndugu yako umemwona nakosa, mpe nasaha, usimsengenye, usihamishe maneno, usifurahie hali aliyokuwa nayo ndugu yako, mnasihi ndugu yako. Haya ni mafunzo tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa sababu ni al-ihtiram, kuheshimiana, mkubwa kumheshimu mdogo na mdogo kumheshimu mkubwa, mwalimu kumheshimu mwanafunzi na mwanafunzi kumheshimu mwalimu, bosi kumheshimu mfanyakazi wake wa chini, kwa sababu wewe bosi bila mfanyakazi wa chini shughuli yako na amali yako haiwezi kutengenea. Unahitaji wafanya usafi katika ofisi, unahitaji watengenezaji kahawa, unahitaji sekretari, unahitaji dereva kama ni bosi. Ni lazima uwe na ihtiram. Jambo lako haliwezi kwenda sawa bila ya wengine.
Heshima ni kitu muhimu. Thamini mchango wa huyo ndugu yako ambaye yuko chini yako. Kama wewe ni shekhe mkubwa una degree 3 2 1, kuna mtu wa chini asomesha kaida, muheshimu, kwa sababu wewe muda wa kukaa ukasomesha kaida huna au huwezi. Yawezekana sio sehemu yako. Yawezekana wewe una degree 3 lakini huyu ni hafidhi, hana shahada ya thanawia, hajasoma kwa maulama, lakini kahifadhi Qur'ani, ana mchango mkubwa. Kwa nini unamdharau? Ihtiramu ni kitu muhimu sana. Kuheshimiana ni sababu ya kuziunga nyoyo zetu. Katika mambo hayo ni al-ana, ni busara na utaratibu yanapotokea mambo. Tusiwe na al-ajala, tusiwe na haraka katika mambo, haraka ya kusema, haraka ya maamuzi. Unaweza ukaharibu, ukavunja ndoa, ukaharibu msikiti, ukaharibu markazi kwa sababu ya haraka zako na kutokuwa na busara na utaratibu katika kuyapima mambo na kuyaendea mambo. Katika sababu za taalifu alqulub ni kuto kuchunguzana, adamu tajassus. Atajassus ni katika sababu zinazopelekea baghadha. Ndio maana Allah akataza wala tajassasu, sichunguzane. Habari hazikuhusu, kwa nini ufuatilie? Hivi huyu hana mwanamke hapa mjini? Kuna mtu ahangaika atafuta mtu amjue ana mwanamke au hana. Huyu hivi hizi hela zinakuja hali huyu kweli huyu? Huyu hii nyumba aliojenga sio fungu hili la msikiti. Mtu sasa afanya uchunguzi, afanya research. Si katika tabia za Uislamu, kwa maana huhusiki na jambo hilo. Hatusemi kwamba mtu kweli ameharibu, kukaa kuna njia sahihi za kisheria kwamba achunguzwe ilikuwaje hela hizi alizitumiaje. Hatusemi kwamba haifai. Tunazungumza atajassus ambayo haikubaliki kisheria. Lakini kadhalika katika sababu ni tarku alqil wa qala, ni kuacha qala qila, kasema kumesemwa, alosema nani, mimesikia, qila ambiwa, aambiwa kasema. Haya mambo yamewadhuru. Ndio maana Bwana Mtume sallam ameyakataza. Mtume kila alolikataza ujue lina mafsada, imma rajiha au khalisa. Mafsada hayo imma yawe pure au mafsada hayo ni makubwa kuliko maslahi. Mtume kakataza qila wa qala. Safu yetu ina qila wa qala nyingi sana. Nasikia ambiwa, ambiwa za chini chini. Nini? Za chini chini ndo nini? Sijui under carpet nini under carpet. Safu imekuwa na qila wa qala nyingi. Mtu hana ushahidi, maneno hayajui isnadi yake, naye amwambia mtu haya. Na hayo tuliyoyataja ni miongoni mwa sababu za watu kutokuungana nyoyo zao. Lakini wakiacha qila waqala ni sababu ya nyoyo zao kuungana. Miongoni mwa hayo ni tarkul ghiba, kuacha kusengenya, kuzungumza habari za ndugu zako au ya ndugu yako, hali ya kuwa ndugu yako habari hizo anapozungumzwa anachukia. Ikiwa anayo, ukizungumza mambo hayo ndio umemsengenya. Kama hana, ukizungumza habari hizo maana umemzulia. Yote hayafai. Lakini kuacha namima pia ni katika sababu za taalifu alqulub. An-namima ni kuhamisha maneno kutoka upande huu kupeleka upande mwingine kwa lengo la kuharibu. Wachukua maneno kwa shekhe wapeleka kwa mwanafunzi. Wachukua maneno umemsikia mwanafunzi asema wampelekea shekhe, lengo uharibu mahusiano yaliyoko baina ya watu wawili. Hii namima, madhara haya au jambo hili limeenea katika mujitama wa Kiislamu na katika mujitama wa Salafiyin. Watu ni wa kuhamisha maneno sana kutoka huku na kule, wala hana lengo la kujenga, atakajipendekeze huku na amuharibie yule basi. Hii ni katika tabia mbaya, haifai. Lakini miongoni mwa sababu za taalifu alqulub ni adamu tashaddud walghulu, kuacha tashaddud, ghulu, kuchupa mipaka katika mambo, kuwa na shida katika mahala sipake. Kuna sehemu hapo atakiwa utumie shida, utumie nguvu. Ukitumia nguvu sehemu ya ulaini utaharibu, na ukitumia ulaini sehemu ya nguvu pia waharibu. Kwa tuache shida katika sehemu ambayo nini si yake. Ukitumia shida utavunja ndoa, ukitumia shida utavunja madrasa, mwalimu atakimbia, msikiti wako utakuwa kama kituo kama round about. Kama wewe ndio umejenga msikiti na una ghuluu na shida au ni mwalimu, basi watu watakuwa wanazunguka tu hapo.
Leo aja mwanafunzi huyu, kesho kaja mwingine. Leo imamu huyu, kesho imamu mwingine. Leo mwalimu wa madrasa huyu, kesho kaja mwingine. Kwa sababu wewe watumia nguvu na ghuluu na shida mahala sipaki. Miongoni mwa sababu za taalifu alqulub ni ifsha'u salam, kupeana salamu baina yetu. Haya ameyataja Bwana Mtume sallam ni sababu ya kupendana. Miongoni mwa sababu za taalifu alqulub, Mtume ametaja taswiyatu sufuf, kunyosha safu. Mtume sallam amesema msiponyoosha safu zitakhtalifiana nyoyo zenu, wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msikhtalifiane zitakhtalifiana nyoyo zenu. Hebu tizama leo watu wanavyodharau mambo ya safu. Ukiambiwa hebu tugusane tusogelee, kuna mtu hataki. Tukaeni sawa, tukaeni safu sawa, kuna mtu swalisha. Nini swalisha? Kukhtalifiana sisi katika safu ni sababu ya kukhtalifiana nyoyo zetu. Miongoni mwa sababu zinazopelekea taalifi alqulub ni kuto kununua au kuuza katika biashara ya mwingine. Wapita kuna mtu anauza, nauza hichi kitu shilingi 10,000. Wewe mwambie yule mtu mimi nitakuuzia kwa 8,000, achana huyo mtu. Hii ni sababu ya kupelekea chuki. Na mwingine anakutukana kabisa, ya kuhusu nini? Umenikimbizia ndege wangu, umenipurushia ndege wangu. Mtu mwenyewe alikuwa atakauze kwa 10,000, wewe umwambia nitakuuzia kwa 8,000, njoo. Au mtu anakuwa bwana nauza kitu hicho 9,000, wewe wapita mimi nitakuuzia hicho 8,000. Mtume amekataza, wala yabi ahadukum fi bai' au wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'd, asiuze mmoja wenu katika bei ya mwingine. Na hili Mtume sallam ameliambatanisha katika hadithi nyingine na kuposa kwenye posa ya mwenzio. Mwenzio kapeleka sehemu posa, mambo hayajajibiwa, wewe umepeleka yako. Sasa kufika pale zikakutana mbili. Wewe ni bosi wa TRA, kuna watu hawatazami TRA, hatazami NMB, hatazami mambo ya benki, kishaonekana bosi basi tu. Inawezekana ustazi wa madrasa akakataliwa, mwenye tabia, mwenye dini, anaswali, ana tabia, akataliwa sababu umepeleka posa we bosi juu ya posa ya mkiwa huyu maskini wa Mungu. Kwa subiri akataliwe ustazi na ukiwa wake, alafu wewe bosi peleka posa yako. Ndio Uislamu huo. Lakini juu ya posa wapeleka posa yako, hiyo haitakiwi, itapelekea chuki. Na yako mengi sana. Miongoni mwa sababu kwa ujumla vile vile ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aziunganishe nyoyo zetu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala nabina.